السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anapokea al-Imamu al-Baihaqi katika Shu'abul Iman kutoka kwa sahaba Abu Juhaifa radhiyallahu anhu, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama aliulizwa, ayul a'mali ahabbu ila Allah, ni amali ipi ambayo kwamba inapendekeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, huwa hifdhu al-lisan, ni kuihifadhi ama kuhifadhi ulimi. Ahibati fillah, kwa kupitia kalima, kwa kupitia neno anaingia mtu katika imani, lakini kwa kupitia neno vile vile anaingia mtu katika kufr. Kwa kupitia neno ananyanyuliwa mtu darajat katika pepo, na kwa kupitia neno anapomoka mtu katika darakati za jahannam, waliyadhu billah. Kwa kupitia neno kuna halalishwa furuj, ndo kunapatikana ndoa, lakini kwa kupitia neno hilo hilo ndo kuna haramishwa tupu kwa kupatikana talaka. Ni wangapi ambao kwamba wamependana na kushikana kwa sababu ya neno, lakini ni wangapi ambao kwamba wamekata urafiki wao kwa sababu ya neno? Ni sharaka ngapi, wangapi ambao kwamba walikuwa ni share katika kazi ikavunjika sharaka yao kwa sababu ya neno? Ni safka ngapi, dili ngapi ambazo kwamba hazikutimia kwa sababu ya neno? Ni vita vingapi vimesimama kwa kupitia neno? Ni wangapi wamekufa kwa sababu ya kalima, kwa sababu ya neno? Kam fil maqabiri min qatili lisanihi kanat tahabu liqa'ahu al-aqran. Wangapi katika waliozikwa katika makaburi walikuwa wakiogopewa, lakini kwa kupitia neno tu, ihfadh lisanaka ayuha al-insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu Kama anavyosema al-Imamu Shafi'i, hifadhi ulimi wako ewe mwanadamu usije ukakuuma. Hakika ulimi ni thuban, ni nyoka. Wangapi wameumwa na ndimi zao wakafariki. Neno ni nuru, mwangaza, lakini neno vile vile ni dhulma, ni kiza. Neno mara nyingine linakuwa ni nuru na mara nyingine linakuwa ni kubur, makaburi. Khuturatul kalima, hatari ya neno, ndo inwani ya khutba yetu ya leo biidhnillah. Qada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neno. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Neno la herufi mbili tu, kun, kisha fayakun. Sayyiduna Isa alayhi salam al-Masih ni neno, wa kalimatu ni neno, kalimatullah. Kwa kupitia maneno ambayo kwamba ni mazuri ndio tunajenga janna yetu na tunajenga uhusiano mzuri katika huu ulimwengu, na vile vile kwa kupitia maneno ambayo kwamba ni mabaya ndio tunajiandalia sehemu yetu katika jahannama, wal iyadhu billah. Anapokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah la yulqi laha bala yurfa'u biha darajat, wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah la yulqi laha bala yahwi biha fi jahannama. Na katika riwaya al-Imam at-Tirmidhi, yahwi biha fi an-nari 70 kharifa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, innal abda, hakika mja, la yatakallamu bil kalimati, anazungumza kwa neno, min ridwanillah, katika maneno yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena la yulqi laha bala, hajalifanyia hisabu kama, lakini kwa sababu ni neno lenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema yurfa'u biha darajat, ananyanyuliwa daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo yake. Wa innal abda, na hakika mja, la yatakallamu bil kalimati, atazungumza kwa neno, min sakhatillahi, katika maneno yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu, yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Pia la yulqi laha bala, hajalifanyia hisabu, pengine limemshopoka tu. Yahwi biha fi jahannama, katika riwaya ya Imam al-Bukhari ataingia katika moto wa Jahannam kwa kupitia neno hilo, na katika riwaya ya Imam at-Tirmidhi yahwi biha fi nari 70 kharifa, miaka 70 anaporomoka katika moto, katika darakati za Jahannam kwa kupitia neno moja. Yakiwa ni 10, miaka mingapi? Yakiwa ni 100. Na mashallah namna tulivyokuwa na shahwa ya kuzungumza sisi, na tunatoa tu maneno bila ya kufanyia hesabu. Kwa hivyo neno hili laweza kumwingiza mtu janna, laweza kumwingiza mtu motoni. Neno ndilo lilomtia mtu katika imani. Qulu la ilaha illa Allah tuflihu, kalimatu tauhid, mtu akikitamka ndio anaingia katika Uislamu. Na neno hilo hilo linamtia mtu katika kufru. Waqalu ittakhadha Allahu walada, qalu ni neno walitamka, neno likawapelekea katika kufru, wakadai kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Ni maneno mangapi ambayo kwamba yamevunja majumba ya ndoa? Tumesema neno ndilo linalojenga nyumba ya ndoa. Unapoambiwa nimekuozesha ukasema nimekubali, neno tu tayari ushahalalisha kilichokuwa haramu. Mwanamke yule ama binti yule alikuwa ni haramu kabla dakika moja kwako, huruhusiwi hata kumgusa, lakini kwa kusema qabiltu, neno tu Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkazihalalisha tupu zao kwa kalima cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno. Lakini neno hilo hilo pia ndo lenye kuvunja ile nyumba ya ndoa, talak. Ukimwambia nimekutaliki, neno tu unalitamka tayari shavunja, haramu, hufai kumkaribia. Kwa hivyo neno, ndugu yangu Muislamu, lina athari kubwa sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhusia mara nyingi kutumia maneno mazuri na kutamka akwali zilizokuwa za kisawasawa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Atuambia Alhaq Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jipambeni na takwa, waqulu qawlan sadida, na mutoe maneno ambayo kwamba ni sadid. Alqawlu as-sadid ni lile ambalo kwamba dhahiri yake ni sawa na batini yake, unachokitamka ndo chatoka kwenye moyo wako, na ni neno ambalo kwamba ni la kheri, neno zuri, neno la kusilihisha, neno la kutengeza, ndo alqawlu sadid. Mwenyezi Mungu anatuamrisha waqulu qawlan sadida. Ukishachukua njia hiyo yakawa maneno yako yote ni sadid, kitakachopatikana baada ya hapo, yuslih lakum a'malakum, atawatengezea amali zenu na mambo yenu. Kwa hivyo bila kupitia alqawlu sadid hakuwezi kutengezwa amali. Kisha wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu kwa kupitia maneno mazuri, tutasamehewa madhambi. Lakini kwa kupitia maneno mabaya tutachanga madhambi zaidi katika mizani yetu ya madhambi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia kuhusu mtu ambaye kwamba yupo katika sakaratil maut, mara nyingine mtu anakwenda kumtembelea mtu ambaye yuko katika hali mbaya, anakaribia kufariki, badili ya kumwambia maneno mazuri, maneno ambayo kwamba yatatengeza hali ya watoto wake baada yake, yeye anamwambia maneno kwa picha ya juu yanaweza kuwa ni mazuri, lakini anawadhuru wale watoto. Wa idha asema falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Unapokwenda mtu ataka kukaribia, amekaribia kukata roho, badili umwambie pesa zako, kwa nini uachie watoto, hujui watazitumia vipi, zitoe, nipe mimi nikazitie kwenye jamia ya mayatima, tujenge msikiti. Picha ya nje ni nzuri, unataka fanya amali ya kheri, lakini kisha watoto wabaki katika hali gani? Sayyiduna Saad alipotaka kutoa mali yake yote, Mtume alimwambia nini? La antadaa warathataka aghniyaa khairun laka min an tada'ahum alatan yatakaffafuna nnas, kuwacha warithi wako wakawa ni matajiri wanajiweza ni bora kuliko kuwacha ni wahitaji wanazunguka wakinyoshea watu mikono wakiomba. Kwa hivyo ukihudhuria katika hali kama hiyo, falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ambaye kwamba amekamilika katika Uislamu wake, kwa sababu wapo wengi ambao kwamba wanadai, lakini aliyekamilika katika Uislamu wake, man salima almuslimuna, ni yule ambaye kwamba Waislamu wenzake watasalimika. Na katika riwaya ya al-Imam Ahmad katika Musnad, man salima nnas, ni yule ambaye kwamba watu wote watasalimika min lisanihi, kutokamana na ulimi wake, wa yadihi, na kutokamana na mkono wake. Pale watakapokuwa watu wamesalimika na ulimi wako, wamesalimika kutokamana na mkono wako, basi wewe utakuwa umefika daraja za juu za Uislamu. Lakini kinyume, ikiwa wewe ni salitul lisan, ikiwa wewe unajisemea, hujali unachokisema wala humjali unayemwambia, basi hujafika katika daraja za kamal katika Uislamu.
Wapo watu sampuli hiyo, wapo watu ambao kwamba hawajali. Anakwambia mimi nina hurriyatu ta'bir, nina uhuru wa kujieleza, ninasema nitakacho, kwa nini unipangie? La, ndugu yangu, hujaufahamu uhuru. Uhuru wako unaisha unapoanza uhuru wa mwenzako. Naam, una uhuru, lakini haukuruhusu uhuru wako uvuke uhuru wa mwenzako. Ikifika katika mpaka wa mwenzako, uhuru wako umeisha. Kwa hivyo mambo ya kusema kuwa ni hurriyatu ta'bir, nitasema kile ninachokitaka, la, haliwi hivyo. Na ndio maana wanasema as-salafu salih ama maulama, lisanul mar'i, ulimi wa ama lisanul aqili, ulimi wa mwenye akili, waraa ama lisanul al-aqili waraa aqlihi, ulimi wa mwenye akili, mtu ambaye kwamba hajisemei tu maneno hivi hivi, upo nyuma ya akili yake. Lakini yule ambaye kwamba hajali, anatoa chochote, ulimi wake upo mbele ya akili yake. Maana yake nini? Ni kuwa yule wa kwanza anafikiria kabla ya kutoa neno, na huyu wa pili analitoa tu lile neno kabla ya kufikiria. Baadhi salaf walikuwa akisema, wadidtu an law kana li ba'dhi nnasi, asema nimetamani lau baadhi ya watu wangekuwa na unuk ya zarafa. Unuk, shingo ya jirafu, tunaijua shingo yake namna ilivyokuwa ndefu, eh? Kwa nini watamani watu au baadhi ya watu wawe na shingo ndefu kama hiyo? Asema ili neno linapotoka katika moyo wao, kabla walitamke, angalau walifikirie, huenda wakataraja, wakarudi nyuma, wasilitoe katika mdomo. Yani kitambo linatoka huku mpaka kufika kwenye mdomo, njia ndefu, huenda wakajizuia kabla ya kulitamka. Natamani lau baadhi ya watu wangekuwa na shingo za jirafu. Angalia hirs na pupa ya as-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in katika kuchagua nini cha kusema. Kalima imekuja katika Al-Qur'an Al-Karim pamoja na mushtaqati zake mara 75. Kalima katika lugha ya Kiarabu inatokamana na al-kalm. Kalm maana yake ni jeraha. Maana ya kalm maana yake ni jeraha, yani lile neno linajeruhi, lile neno linakata, kama vile jeraha hukata ngozi, likakata vile vile nyama, na vile vile neno linapasua pia, napasua sikio, linapasua moyo. Likiwa ni zuri, moja kwa moja litaingia katika moyo na litatengeza mahaba. Likiwa ni baya, litaacha athari katika moyo. Na ndio tukasema ni marafiki wangapi wameteta, wamevunja urafiki kwa sababu ya neno. Jirahatu lisani ama jirahatu sinani laha ltiamu wala yaltamu ma jaraha lisanu, asema mshairi, majeraha ya meno yanaweza kutibika, majeraha mengine yanaweza kutibika na ukarudi katika hali iliyokuwa nzuri. Ngozi yako mashallah, Mwenyezi Mungu amekuumba na lea tano katika ngozi, imelika ya juu itakwenda baada yake itarudi vizuri, lakini asema wala yaltamu ma jaraha lisanu, hakiungiki wala hakipoi kilojeruhiwa na ulimi. Amekutupia mtu neno zito, hata kama baada ya hapo atakuja aombe msamaha, bado athari itabaki katika moyo. Wala yaltamu ma jaraha lisanu. Kijana mmoja babake akitaka kumpa funzo, anamwambia mwanangu, leta mbao na msumari. Anamwambia piga huu msumari katika mbao, kisha anamwambia utoe. Baada ya kufanya hivyo, anamwambia mwanangu, umeona unaweza kutoa neno kisha ukataraja, ukarudi nyuma, ukaomba msamaha, lile neno ukawa umelifuta. Lakini pale ulipopadunga msumari pale, athari ipo ama haipo? Msumari umeutoa, lakini athari ya ule msumari ipo pale. Amwambia basi ndio kazi ya maneno.
Hata kama utarudi nyuma utaomba msamaha, athari itabakia pale pale. Jirahatul lisani laha sinani laha iltiamu wala yaltamu ma jaraha lisanu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia almuslimu, Muislamu aliyekamilika katika Uislamu wake, man salima almuslimuna au man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye kwamba watu watasalimika kutokamana na ulimi wake, kutokamana na mkono wake. Pengine mtu atauliza nini hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutanguliza ulimi kabla ya mkono? Hikma ni kuwa huu ulimi ndio huanzisha vurugu zinazofuatiwa kufanywa na mkono. Pale unapomtukana mtu akakurushia mkono akakupiga, pale unapomtolea mtu maneno ndio mkateta mkaingia katika vita. Ulimi ndio huanzisha ukatengeza mazingira ambayo kwamba yakapelekea katika vita, na ndio tukasema ni wangapi ambao kwamba wamefariki kwa kupitia ulimi, kwa kupitia neno. Ni wangapi ambao kwamba ama ni vita vingapi ambavyo kwamba vimepatikana kwa kupitia neno, bali takriban vita vyote labda vimepatikana kwa kupitia neno tu. Tusiende mbali, nchi za jirani tu hapa karibu, katika nchi zilizopatwa na mtihani wa vita, Rwanda, Mwenyezi Mungu awadumishie amani inshallah. Rwanda, asli ya vita kama wanavyosema wenye kusema ni neno. Neno tu. Kabila limepigwa vita, likauliwa vibaya kinyama kwa sababu ya neno. Waliitwa mende. Mende yule mdudu mdogo cockroach anayejulikana. Kabila limeitwa mende, neno moja tu eh. Sasa mende ukimwona nyumbani unafanya nini? Unamkanyaga, sio? Unamvurujua, unamuua. Sio watu wakaanza kuwaua mende, hawafai kuishi. Na kwa kuwa mende hata akiwa ni mdogo, hata mtoto wa mende watu wanamuua, basi ikawa mpaka watoto wa kabila lile, mtoto anachukuliwa anapigwa na ukuta, mtoto mdogo mchanga, pengine anza kuzaliwa, pigwa kichwa na ukuta. Huruma iko wapi? Nini dhambi yake yule mtoto? Si ni mtoto wa mende? Mtoto wa mende pia huuliwa. Shona hatari. Neno moja tu likapelekea watu wote hao kufariki. Athari ya kalima. Kwa hivyo kalima kinaweza kutengeza hali ya vita, kalima kinaweza kuleta uharibifu, athari yake ni kubwa sana. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alipoulizwa na sahaba wake Sayyiduna Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, alipomwambia awa nahnu muakhadhuna bima natakallam, ya Rasulullah, hivi sisi tutafanywa hesabu kwa yale tunayozungumza? Hivi tunachokitamka hichi kitakwenda kufanywa hesabu? Mtume amwambia thaqilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubbu nnasa fi nnari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Hivi Muadh, unadhania kuna kitu kitawaingiza watu motoni isipokuwa ni ndimi za maneno yao ama mavuno ya ndimi zao, kile ambacho kwamba wamekitamka, maneno waliyotamka ndio atakaoingiza. Aktharu ma yudkhilu nnasa an-nar ama nnasu an-nar, kitu ambacho kwamba kitaingiza watu kwa wingi katika moto. Mtume atuambia ni al-lisan, ulimi, kwa kupitia maneno ambayo kwamba mtu anayatamka. Ambia thaqilatka ummuka ya Muadh, hili swali unaloliuliza, huna habari kuwa watu wataingia motoni kupitia na natija ya maneno yao, hasaid, mavuno ya maneno yao. Kwa sababu kalima, neno au maneno ni kama budhur, kama wanavyosema maulama, ni kama mbegu. Ile mbegu ikiwa ni nzuri, ikipata sehemu iliyokuwa nzuri, itatoa matunda mazuri, itatoa mimea, itoe na matunda. Lakini ikiwa mbegu yenyewe ni mbaya, haitatoa isipokuwa miba, haitatoa matunda. Kwa hivyo angalia neno unalolitoa, wape watu mbegu nzuri, wala usiwape miba. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, alam tara kaifa daraba Allahu mathala kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibah asluha thabit Wa far'uha fi as-sama tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupigia mfano katika Al-Qur'an Al-Karim wa neno lilokuwa zuri na neno lilokuwa bovu, kalimatan tayyiba, alafu vile vile kuna kalima khabitha. Mwenyezi Mungu anatuambia alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba, neno zuri ni kama mti uliokuwa mzuri. Mti unakuwa mzuri vipi? Asluha thabit, kwanza asli yake imekita, mizizi imekita vizuri katika ardhi, hata ukija upepo hautingishi ule mti, haung'oi. Wa far'uha fi sama, na branches zake ziko juu. Tuti ukulaha kulla hin, atoa matunda kila wakati. Ndio mfano wa mu'min ambaye kwamba anatumia maneno mazuri, anajenga imani yake na akhira yake, lakini na vile vile anajenga kwa ndugu zake ambao kwamba wanamsikia akitoa maneno kama yale, ilaka iliyokuwa nzuri, anajenga mahaba na mawadda. Lakini na vile vile mfano wa neno bovu, wa mathalu kalimatin khabitha kashajaratin khabitha ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar, hali tulii mti ambao kwamba ni mbaya, hauna qarar katika hii ardhi, haukiti vizuri wala hautoi matunda. Ngala mfano mzuri aliotupigia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa maneno mazuri na maneno mabaya. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia alkalimatu tayyibatu sadaqa, neno zuri ni sadaqa, upata thawabu. Yani kama vile ukitoa wapata thawabu, kama vile ukifanya khairi yoyote unapata thawabu, basi na vile vile ukitoa maneno mazuri. Si siku zote mpaka utoe hela, si siku zote mpaka utoe pesa. Unaweza kutoa maneno mazuri, unaweza kutoa maneno yenye kuvutia. Mwenyezi Mungu anatuambia waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno yaliokuwa mazuri. Utapungua nini ndugu yangu ukitoa neno zuri? Utapungua nini ndugu yangu ukitoa neno zuri? Na ikiwa unaona uzito wa kulitoa, utapungua nini ukikaa kimya? Kwa nini uende ukatoe maneno ambayo kwamba ni mabaya? Maulama wanatuambia maneno ni sampuli nne. Kuna maneno ambayo kwamba ni naf'un mahd, ni manufaa matupu. Kuna maneno ambayo kwamba ni dararun mahd, ni madhara matupu. Kuna mengine yamechanganya, ni naf'a na darar, yani nusu manufaa nusu madhara. Kuna mengine la naf'a wala darar, mengine hayana manufaa wala hayana madhara. Maulama wasema shika moja tu, matatu achana nayo. Lile la kwanza naf'un mahd, maneno ambayo kwamba ni manufaa matupu. Soma Qur'ani, taje Mwenyezi Mungu, toa nasiha, kumbusha. Haya ambayo kwamba ni naf'un mahd, shikana nayo. Yale ambayo kwamba ni madhara matupu, hayo ndio ya kuachwa kabisa. Yaliyochanganyika bora kuacha, kwa sababu madamu kushapatikana baya ni kama kutia sumu katika maziwa, ushaharibu yote. Na yale ambayo kwamba si ya manufaa wala si ya madhara, chana nayo pia, hayakuongezei chochote katika akhira yako, hutofaidika chochote. Huyu bwana amekuja kwa Alimamu Shabi, anamuuliza masmu zaujati Iblisa, Imam, mke wa Ibilisi alikuwa aitwa nani? Itakunufaisha nini maneno haya? Ukishajua utakwenda kuposa kwake. Anamwambia hiyo ni ndoa, mimi sikuhudhuria. Ningehudhuria pengine ningesikia jina likitajwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kutamka maneno yaliokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe maneno maovu. Ajalie ndimi zetu ni ndimi ambazo kwamba zitakuwa zimehifadhika, ni ndimi ambazo kwamba zitadumu katika samt. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amehimiza sana kukaa kimya kama mtu hana ya khairi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme lilokuwa la khairi ama akae kimya. Al-Imam Ibn Abi Dunya katika maulama wakubwa wa hadithi ana kitabu kizima cha hadithi kinaitwa Kitabu Samt. Amekusanya hadithi takriban 300 za Mtume zenye kuhimiza kukaa kimya. Hadithi kwa mamia zahimiza kukaa na kuonesha fadhila ya kukaa kimya. Huna la khairi, kaa kimya. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin.